Serikali inapoendeleza mchakato wa kuondoa watoto wa kurandaranda mitaani katika mji wa Maralal, watoto hao wameelezea ari yao ya kutaka kurejea shuleni kuendelea na masomo yao.
Ni makumi ya watoto wa kurandaranda mitaani katika mji wa Maralal, kaunti hii ya Samburu, wamekusanywa katika ofisi ya chifu wa Maralal mjini kupokea hamasa ili kuona kuwa wanaondoka mjini. Baadhi yao wameelezea haja ya kurejea shuleni kukata kiu ya elimu, japo kisunzi ni ukosefu wa karo ya kuwezesha kujiunga na shule za bweni, kwani wanahoji shule za kutwa inatoa mazingira ya wao kurejea mjini.
Sasa nataka sasa kwenda shule, nitoka tu hii maisha tana nimechoka. Sasa naomba serikali tu wakuje tu tusaidie, hata kama ni kutupeleka bodi, atulie uniform, masanduku, lakini si day school. Juu day school tena ukienda day school ukitoka sasa kwa shule, for example kwa shule utatamani gam na utatamani tena tano. Sasa mimi ningependa kwenda Lodekejek bodi. Nimechukia sana street, tumeteswa, na pia ningependa tu niombe serikali aniingize shule ya boarding, maana sasa naona sasa nikikaa town naona ama hii mashule yenye natoka saa 7 ndo tuna bado tutarudia tu gamu.
Naibu chifu wa kata ya Maralal mjini, Selina Lemakara, amesisitiza haja ya kujengwa kwa makao maalum yatakayotoa hifadhi kwa watoto hao kipindi cha likizo ili kuwazuia kurejea mjini.
Sasa nilikuwa naomba tu saa ingine hata kama ni ngumu ama ni rahisi, watafute mahali tunaita rescue centers ambayo watoto wanapoenda shuleni wakitoka kuzuia hao kurudi mtaa wapelekwe hapo kwa rescue center.
Na wale waliohitimu umri wa miaka 18 nao wamepaza kilio chao cha kutaka vitambulisho, wakidai kupitia wakati mgumu kusaka ajira.
Saa hii mtu hawezi kuandika kazi bila ID. Saa hii hata kupatikana bila ID na serikali ni mkora.
Nikipata hivi mimi nitafanya kazi yangu kulingana na venye nataka kitambulisho. Hata nikienda kwa wakati kura itapigwa hivi, nitapiga hata mimi kura ndio nijulikane mimi ni Mkenya. Isikuwa ati mimi naangalia tu watu wanapanga laini.
Kwa upande wake, Dominic Lempara, chifu wa Maralal mjini, ametoa changamoto kwa wakuu wa shule kuwapokea watoto hao kwa mikono miwili.
Ninge urge wale walimu kwa mashule ambao tutapeleka watoto, because as from Monday tutaanza kuwapeleka shule za boarding kulingana na vile wamesema. So hata kama tutamleta kama hana uniform, asome mpaka tuhakikisha kwamba ako na uniform. Mambo ya ID tuta provide barua ya chief ambayo itamwezesha apate kitambulisho.
Hatua hiyo inalenga kufungua kurasa nyingine maishani mwa watoto hawa ili angalau kujihakikishia maisha usoni kupitia elimu. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, kaunti ya Samburu.